Blind man got tired.
Yule mama aliyekuwa anatoka damu alipochoka,
The bleeding woman, when she got tired,
alifanya maamuzi ya peke yake,
she do decision by herself.
hakuishirikisha familia.
She did not share with her family.
Yule mama alikuwa na hela, usifikiri alikosa mume, lakini swala la kwenda kwa Yesu ilikuwa.
The woman has money. Don't think that she has no husband.
Roho wa Bwana yuko mahali hapa, anaondoa Wamisri, anaondoa magonjwa.
The Spirit of the Lord is here. He is removing Egyptians. He is removing diseases.
Nini kimekuchosha?
What has made you tired?
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimechoka kudaiwa.
Go in front of God. Tell him, I'm tired of being old.
Yeye anayo njia
I am tired of it.
ya kuondoa haya unayopitia.
Remove what I'm passing through.
Nimechoka, mimi nimechoka, nahitaji msaada wako.
I am tired. I am totally tired. I need your help.
Inawezekana umechoka wewe na wala sio mume wako.
Maybe you're tired yourself. It's not your husband.
Mwambie tu Bwana Yesu, nimechoka, nimechoka mimi na haya ninayopitia.
Just tell Lord Jesus that I'm tired. Tell him I'm tired with what I'm passing through.
Nimechoka kuitwa mwanamke asiyezaa,
I am tired of being called a virgin.
nimechoka kuitwa ni baba mwenye ukimwi,
I am tired of calling the father of the
nimechoka kuitwa mwenye madeni,
I am tired of being called a man.
nimechoka kudharauliwa.
I am tired of ignorance.
Baba yetu na Mungu wetu, omba, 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 mwambie tu Bwana Yesu, nimechoka kukaa na bawasila,
Father, oh God. Pray, pray, pray. Just tell Lord Jesus, I'm tired of these thyroids.
nimechoka kukaa na bawasila,
I am tired of these thyroids.
nimechoka kuishi na tezi dume, nimechoka kuishi na sukari, nimechoka kuishi na maumivu ya kichwa, nimechoka kuishi na maumivu ya tumbo.
I am tired of living with these thyroids. I am tired of living with these diabetes. I am tired of living with this headache. I am tired of living with this symptom.
Chukua leo mizigo yote.
Just take away them. Take all the luggage.
Baba yetu na Mungu wetu, na ijulikane ya kwamba ni Bwana katika jina la Yesu.
Father, our God, let it be known that you are the Lord. In the name of Jesus.
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
Omba mbele za Bwana.
Pray in front of God.
Naona Jehova anafanya, naomba Jehova anafanya.
I see Jehovah is working. I see Jehovah is doing.
Nimechoka kukataliwa,
I am tired of rejection.
nimechoka kukataliwa, nimechoka vidonda vya tumbo, nimechoka UTI, nimechoka hii kansa, nimechoka utasa.
I am tired of my rejection. I am tired of my house. I am tired of my urinary tract. I am tired of this cancer. I am tired of parents.
Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana.
Pray before God. Pray before God. Pray before God.
Baba yetu na Mungu wetu, na ijulikane jemedari.
Oh Father, our God. Let it be known.
Na wewe unayetufuata kwa redio, na wewe unayetufuatilia redioni, mwambie Bwana Yesu, nimechoka kliniki ya sukari, nimechoka kliniki ya BP,
And you're following us through radio. If you're following us through the radio, just tell Lord Jesus. We are tired of the diabetes clinic. We are tired of blood pressure clinic.
nimechoka, nimechoka.
We are tired of it. You are tired.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Nataka kuona watu wanaomba, nataka kuona watu wanaomba.
I want to see people praying. I want to see people pray.
Bwana anawatafuta watu waliochoka.
God is looking for the people who are tired.
Naiona nguvu ya Jehova kwa ajili yako.
I see the power of
Ndoa yako.
I see the Lord is creating your marriage.
Namuona Bwana anatengeneza ndoa yako.
I see the Lord is
Namuona Bwana anatengeneza tumbo lako.
just mending well your stomach.
Bwana anatengeneza tumbo lako.
God is mending well your stomach.
Namuona Daktari Yesu.
I see the Doctor Jesus.
Namuona Daktari Yesu.
Doctor Jesus.
Mkono wake una nguvu.
His mighty hand touching your health.
Anaigusa afya yako. Anaigusa afya yako.
Touching your health.
Anaigusa afya yako.
Touching your health.
Na wewe uko nyumbani unayeabudu pamoja na sisi, Bwana anakufungua.
And if you are at home, you are worshiping with us. The Lord is setting you free.
Bwana anakufungua.
The Lord is setting you free.
Bwana anakufungua.
The Lord is setting you free.
Bwana anakufungua.
The Lord is setting you free.
Anaondoa mizigo.
He's removing luggage.
Anaondoa mizigo.
He is removing luggage.
Anakutenga na majini.
Separating with demons.
Anakutenga na majini.
Separating with demons.
Oh, omba mbele za Bwana.
Pray before God.
Omba mbele za Bwana.
Pray in front of God.
Maana hii
Because this
ni siku tano.
is 5 days.
Ni siku tano za kuondoa wageni wote, wageni wote, na kuondoa matatizo yote kwenye maisha yako.
Is 5 days of removing all strangers. All strangers. Removing all troubles into your life.
Ni siku tano za kuondoa matatizo.
It is 5 days of removing all troubles.
Siku tano za Jehova kufanya kuanzia leo mpaka Jumapili.
5 days for Jehovah to be from today until Sunday.
Omba mbele za Bwana, tengeneza njia yako ili Bwana akuguse.
Pray before God. Create your way so that Jehovah may touch you.
Naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana.
I see the hand of the Lord. I see Lord's hand.
Hii ni kongamano la siku tano la kuondoa tabu.
This is a crusade. 5 days of removing God is touching the stomach of somebody's Somebody's marriage is, somebody's health is tough.
Tumbo la mtu linaguswa, ndoa ya mtu inaguswa, afya ya mtu inaguswa, nyota ya mtu inaguswa, nyota ya mtu inaguswa, nyota ya mtu inaguswa, nyota ya mtu inaguswa.
Somebody's marriage is tough. Somebody's marriage is tough. Somebody's house is tough.
Endelea kuomba,
Continue to pray.
endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue to pray. Continue to pray.
Nimekuambia leo kiko kitu Roho Mtakatifu ameniambia, tutakuwepo hapa siku tano.
I told you today, there is somebody Holy Spirit that will be here for 5 days.
Ni kongamano la kuondoa mabaya.
And it is the crusade of removing evil in the name of Jesus.
Mwambie tu Bwana Yesu, yamenichosha madeni, nimechoka na magonjwa, nimechoka kukataliwa, nimechoka kuonewa, nimechoka kuonewa, nimechoka kuonewa na roho ya maskini.
It is time. I'm tired of death. I am tired of diseases. I am tired of the spirit of rejection. I am tired of being rejected. I am tired of being rejected. I am tired of being oppressed. The spirit of poverty.
Omba mbele za Bwana.
Pray before God.
Jehova anagusa watu, wahudumu wasaidieni watu.
Jehovah is touching people. Precious help people.
Baba yetu na Mungu wetu, ni siku tano za maombi ya mafuta ya kinabii ya kuondoa kila roho za uharibifu.
Our Father, our God, is 5 days of prayer, of anointed to remove every spirit of destruction.
Bwana anakwenda kuwagusa wale waliochoka.
And the Lord is going to touch those who are tired.
Anagusa watoto wako, anagusa ndoa yako, anagusa biashara, anagusa biashara, anaondoa takataka kwenye ofisi yako, kwenye ofisi yako, anakutenga na magonjwa yote.
He's touching your children. He's touching your marriage. He's touching your business. He's touching your business. He's removing every garbage into your office. Into your office. He is removing you diseases.
Yeye ni Jehova, yeye ni Jehova.
He is Jehovah. He is Jehovah.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Mwambie tu Bwana Yesu, mwambie tu Bwana Yesu, nimechoka, nimechoka madeni, nimechoka magonjwa, nimechoka magonjwa yamenichosha, nimechoka.
Just tell Lord Jesus. Tell Lord Jesus. I am tired. I am tired. I am tired of diseases. I am tired of diseases. They have tired me. I am tired.
Kama wana wa Israeli, kama wana wa Israeli, kama wana wa Israeli walivyochoka.
For as Israelites, as Israelites, as Israelites, when they were tired, they need your help.
Nahitaji msaada wako. Nyosha mkono wako uliojaa neema, uliojaa nguvu, uniponye.
Stretch your hands, which is full of grace, full of power, and heal me.
Ee Yesu, ee Yesu, niponye leo, niponye leo, nifungue leo.
Lord Jesus, Lord Jesus, heal me today. Heal me today. Set me free today.
Fungua watoto wangu, fungua ndoa, fungua uchumi, fungua uchumi, fungua uchumi, fungua akili, fungua akili kwa wanafunzi.
Set your people free. Set my marriage free. Set my economy free. Set my economy free. Set my economy free. Set my mind. Set my mind free. As my disciples, they are remained 5 minutes.
Zimebaki dakika 5. Omba kama hujaomba tena.
Pray as
60.
60 seconds.
Omba mbele za Bwana.
Pray before God.
Mwambie nimechoka na hii asma, na asma, nimechoka na ukimwi, nimechoka
Tell him that you're tired. With that asthma, that asthma, you are tired. With that HIV, you are tired.
kunywa dawa za ukimwi, nimechoka.
Using medicine, you are tired.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Simama, inua mikono mahali ulipo.
Lift up your hands.
Naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana inayokuondoa, inayokuondoa kwenye mateso, inayokuondoa kwenye magonjwa, inayokuondoa kudhulumiwa, kudhulumiwa.
I release the power of God. I release the power of God to remove, which will remove, which will remove from affliction, which will remove you from diseases, that will remove you through your battles, your battles.
Baba, katika jina la Yesu, wahudumie watu hao, wahudumie watu hao kwa namna ya ajabu,
Father, in the name of Jesus, save these people. Save these people to the another situation,
kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu.
to the extent, to the extent, to the special way.
Anaondoa uvimbe kwenye maziwa, anaondoa uvimbe kichwani, anaondoa uvimbe kwenye macho, anaondoa uvimbe tumboni, anaondoa madeni, anaondoa utasa.
He is removing tumor into your breast, removing tumor into your eyes. He is removing tumor into your stomach. He is removing debt. He is removing barren.
Namuona Yesu, namuona Yesu anaondoa utasa, anafungua akina baba, anafungua akina baba.
I see Jesus. I see Jesus. He is removing barren spirits. He is setting free man. He is setting free man.
Yeye ni nguvu, yeye ni nguvu, nguvu za ajabu, nguvu za ajabu, ni nguvu za ajabu.
He is the power. He is the power. Mighty power. Mighty power. He is the mighty power. And he is delivering you.
Anakufungua, unatoka makaburini, kaburi linakuachia, kaburi linakuachia.
You are coming outside the grave. The grave is losing you. The grave is losing you.
Naona nguvu ya kukufungua, unafunguliwa, akili yako inafunguliwa, akili yako inafunguliwa, nyota yako inafunguliwa, nyota yako inafunguliwa, nyota yako inafunguliwa.
I see the power to set you free. You have been delivered. Mind is delivered. Your mind is delivered. Your star is delivered. Your star is delivered. Your star is delivered.
Naona Bwana anafanya kwa watoto wako ulioacha nyumbani, anafanya kwenye hiyo picha ulioshika.
I see the Lord is working to your children. You left them at home. He is working unto that picture. Through the picture you hold, I see the Lord, He is delivering your generation.
Namuona Bwana anafungua uzao wako. Namuona Bwana anafungua tumbo lako.
I see the Lord, He is delivering your womb.
Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, unafunguliwa kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye laana, unatoka kwenye mizimu, mizimu inakuachia, mizimu inakuachia.
People are delivered. People are delivered. You are delivered through diseases, from the curses. You are coming outside the evil gods. Evil gods are losing you. Evil gods are losing you.
Naona tumbo lako linafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa.
I see your stomach is delivered. Your children are delivered.
Bwana ananiambia, Bwana ananiambia nikwambie, ameona kuchoka kwako, kuchoka kwako, anakuhudumia, anakugusa, anakugusa, anakufungua, unafunguliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto.
The Lord is telling me. The Lord is telling me to tell you that He has seen your tiredness. Your tiredness. He is having mercy. He is touching you. He is touching you. He is delivering you. You are delivered by fire. By fire. By fire.
Maumivu ya kichwa, kipanda uso kinatoka, kinatoka.
Every headache, every headache, it is going away. It is going away.
Wewe uliyeolewa na majini yanaondoka, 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 yanaondoka.
If your marriage with the demons, they are going away. Going away. They are going away. They are going away.
Mapepo yote, kifafa kinaondoka, kinaondoka.
Demons. Every devil. It is going away. It is going away.
Yes.
Deal.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Inua mkono wako, kaa kimya.
Just lift your hands and stay quiet.
Inua mkono wako.
Lift up your hands.
Iko nguvu ya Jehova.
There is the power of Jehovah.
Kwa wewe unatupata kwa radio, kwa wewe unatupata kwa radio,
And if you're listening us through radio, if you're listening us through radio,
ni wiki ya kukumbukwa, ni wiki ya kukumbukwa, siku tano za kukumbukwa na Jehova Rofeka, Jehova Adonai, Jehova ile jina lake, Elishadai jina lake,
it is the week to remember it. The week of your remembrance. 5 days of your remembrance. And the Jehovah Rofeka, Jehovah Adonai, Jireh his name, Jesus, heal these people.
Waponye watu hawa. Naachilia upako, naachilia upako, naachilia nguvu,
I release anointing. I release anointing.